Roho ya visasi, roho ya kisasi, roho ya kisasi, naachilia nguvu hii, mpishe, mpishe, mpishe basi. Amen, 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 amen. Njoo, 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 vuka tena katika jina la Yesu. Huna mamlaka, nimeisha kukata kichwa, huwezi kuhama. Kichwa chako hapa ni chepesi, kichwa chako hapa ni chepesi, kwa sababu huyu ni wa kwako. Kama umemzaa, umemzaa wewe, lakini sheria za Musa zilisema tuwakate wachawi vichwa vyao, kwa sababu hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Naachilia nguvu hii ndani ya mtu huyu, naitupa hii roho ikarudi nyuma kwa kasi, na ikitoka ndani ya mtu huyu imkute mtu huyu ambaye amezaliwa naye. Naachilia nguvu hii, mwache huko, mwache hapo hapo, kaa hapo hapo, hapo hapo ulipo, kaa hapo hapo kama unaweza kuinuka. Kaa hapo. Amen, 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 amen. Aya, msalimiane we na mamako mdogo, kesi inaisha, kesi imeisha. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kila mmoja aweza kufunguliwa. Ni Roho atakayefanya nini? Atakayeamua. Wale wote ambao walali usingizi usiku, ambao najua hupati usingizi, njoo hapa mbele. Usiku unaona hupati usingizi, unashangaa tu masaa yanaenda yanaenda. Kwa nini mnakesha? Mnakesha kwa nini? Hamjui kinachowakeshesha? Kwa nini mnakesha? Mniambie kwanza kinachowafanya mkesha, katika jina la Yesu. Raide saide gide mene shide saide gide mene glu gure mene saide gora mene shide sa rite saide gora mene glu ride mene saide gide mene shide sa gure saide gide mene shi shide saide gide mene glu, katika jina la Yesu. Ribo mene saide gide mene glu, kwa mamlaka ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana, hawa wote wako katika madhabahu ya Bwana. Tunaangusha roho hii na kuitoa katika maisha ya binti huyo. Anguka shetani, kwa sababu ulianguka kutoka mbinguni. Katika jina la Yesu naangusha kazi hizi za shetani, na achilia moto huu ukapige ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Na achilia moto huu ukapige ndani ya mwili huu kuanzia sasa. Naangusha kazi za ibilisi kwa mamlaka ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana. Na achilia moto huu, moto huu, moto huu, moto huu. Anguka shetani kwa mamlaka ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana. Na achilia moto huu, moto huu, moto huu. Roho yoyote inayoshikilia moyo huu na likata kichwa kwa jina la Yesu. Na achilia moto huu, moto huu, moto huu. Anguka shetani kwa mamlaka ya Bwana. Huna fungu, huna sehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Jehova. Na achilia moto huu kwa mamlaka ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa utukufu wa Bwana, katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Achimeza moto. Moto, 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 moto. Vita vya mawe vinatosha watu hawa kulala usingizi. Vita vya mawe vinatosha. Toa kachia katika jina la Yesu. Na achilia moto huu. Toa kachia. Pasuka kwa jina la Yesu. Na pasua kibuyu hicho. Pasuka kwa jina la Yesu. Na achilia moto huu kutibu mtu huyo, kumvua vazi hili kuanzia sasa. Macho haya ifikapo usiku pata usingizi katika jina la Yesu. Pasuka, achia. Kibuyu hiki tunakipasua kilichoning'inizwa nyuma ya duka ya mtu huyu. Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kwa mamlaka ya Bwana. Pasuka kwa mamlaka ya Jehova. Pasuka kwa mamlaka ya Bwana. Pasuka kwa mamlaka ya Bwana. Huna cha kuvuruga nyumba hii. Kibuyu hicho na kipasua kilicho nyuma ya duka hilo. Pasuka. Na kushusha kwa jina la Yesu. Na kushusha.
La Yesu. Pasuka, pasuka! Kibuyu hicho kinapasuka, kisha pasuka hicho, pasuka pale ulipo, na kile cha pili kilichopo juu kipasuke, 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 pasuka.
Huyu.
Kwa nini mnamhangaisha mtu huyo?
Kwa nini?
Naanza pasua kimoja badala ya kingine.
Hauzi huyu.
Tunapasua kibuyu hiki kuanzia sasa, tunapasua, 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 tunapasua na nyanya yenyewe tunaiozesha kwa moto katika jina la Yesu.
Nimeweka nyanya fanya huyu.
Tunapasua, tunapasua, tunapasua kwa mamlaka ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana. Pasuka, nyanya ipasuke, iteketee. Moto ndio uyeyusha vitu hivi, na natuma moto katika tumbo lake. Nyanya pasuka, pasuka, aone na watu washuhudie. Pasuka kwa jina la Yesu, moto huo. Kibuyu kile nyuma ya duka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Kila kibuyu, vipo vitatu, kilichochimbiwa pale kwenye kona, pasuka kwa jina la Yesu. Hicho kilichopo mbele ya mlango, pasuka kwa jina la Yesu. Kilichopo mbele ya mlango, jeneza lile, pasuka, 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 jeneza, jeneza, pasuka.
Nimeweka, ndiyo, nimeweka,
Na kibuyu nyuma ya duka, pasuka, pasuka.
ndiyo, nimeweka,
Na nyanya hii sasa, kuanzia sasa na kukata kichwa, kichwa chako halali yangu wewe bibi, kichwa chako halali yangu.
ndiyo, nimeweka nyanya anazouza huyu, nimeweka nyanya anazouza pale dukani.
Wewe ni bibi, kwa sababu maandiko yanasema mwanamke mchawi hatakiwe kuishi.
Mi mchawi ndio, mi mchawi.
Wewe ni mwanamke kuanzia sasa.
Kwani nikienda dukani kwake anikopesha
Wewe ni mwanamke japokuwa na jinsia ya kiume.
maana naroga.
Wewe ni mwanamke kuanzia sasa na kugeuza wa kike. Kuanzia sasa unakuwa wa kike. Kuanzia sasa uwe wa kike. Kuanzia sasa mkeo hatakaa kufaidi tena na yeyote yule, na mimi naku najisi sasa. Mnapowaroga wengine, utukufu wa Bwana unazidi, unapita hapa na kupiga pingu, hutakaa uroge tena usiku wa manane na mchana, watu wote wakujue, kwa sababu utakuwa na tabia za kike japokuwa ni mtu mzima. Pokea nguvu hii, pokea nguvu hii. Ukiwa maeneo ya polisi, karibu na shule, ulikuwa haujui hapa ni wapi. Ukiwa maeneo ya polisi, Kijitonyama, jirani na shule, pokea huo wa hivyo hivyo. Kazi yako kwisha, utakaa tena uroge, kwa sababu utakuwa na tabia hizo hizo sawa na maandiko. Mwanamke mchawi atakiwa kufanya nini? Kuishi. Huyu inatakiwa wao wanamdharau kwanza mtaani, wakudharau Kijitonyama zima, Sinza wakudharau, Kinondoni wakudharau, kata zote zikudharau kuanzia sasa na hata milele. Amena.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.